Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna hadithi moja nzuri hivi imo ndani ya YouTube, lakini sisi tunachukua faida ndani yake. Sina uhakika ule ukweli wa hii hadithi, lakini tunapata faida biidhnillah, ambayo imetokezea wanasema Afrika, Burkina Faso. Kuna marafiki wanawake wawili wakipendana, maana tangu wadogo wako pamoja, wakiishi kama ndugu vile mpaka wakawa wakubwa. Mmoja akaolewa akazaa mtoto mmoja. Mume wake akapata maradhi, hakukaa muda mrefu akafariki. Sasa na yeye huyu mwanamke na yeye hakukaa muda mrefu akaanza akapata maradhi, akale maradhi yanamzidi. Akamwambia huyu mwenzake, akamwambia mimi nahisi maradhi yananizidi, kwa hiyo nahisi kama nitaondoka duniani na mimi nitafariki yani. Akashtuka yani, mwenyewe washazoeana, washakuwa tangu wadogo pamoja mpaka wamekuwa wakubwa. Akamwambia dua, akamwambia Mwenyezi Mungu akupe umri na siha na afya. Akamwambia umri biadillah, lakini mimi nakuomba kitu kimoja, nikiondoka duniani mchukue huyu mtoto mlee, mtoto mchanga mdogo bado. Akamwambia usiwe na wasiwasi, mtoto wako mtoto wangu mimi. Basi hakukaa muda mrefu akafariki huyo. Akamchukua huyu mwanamke mwingine aliokuwa anamlea, anamlea vizuri, anamshughulikia. Baada ya muda miaka mitatu minne, wakaja jamaa ya huyu mtoto, jamaa zake. Walipokuja pale akamwambia, sisi tumekuja kumchukua mtoto huyu, mtoto wetu, maana sisi ni jamaa zake na sisi tuna haki ya kumchukua, hataki kumtoa. Na yule mtoto anataka kukaa kwa yule mama, ndio kishamzoea yani. Wakabidi wamchukue kwa nguvu, wanaondoa shamu kuja kumchukua. Huyu mwanamke akaanza kulia kutokana na machozi. Si kwamba anamfikiria yule mtoto tu kwamba ndo anaondolewa tu, anakumbuka na yale maneno ya shoga yake mwenye, anahisi kama kachukua wasia, kama kachukua ahadi kwamba atamlea, atamshughulikia. Akachukuliwa yule mtoto tena hakumuona tena, ikapita miaka mingi yani, sijui 30 au 40, hakumuona tena yule miaka kama hivi miaka 30 labda. Sasa mara moja hii nchi ilipata rais yani mzuri hodari yani rais hodari yani Muislamu. Alikuwa anafanya hizi surprise visit, akitembelea mawizara, mahospitali. Siku moja akaingia hospitali rais akateleza, akataka kuanguka. Anatizama hivi anamuona bibi mtu mzima pale anapiga deki. Yule bibi alipomtizama hivi anamuona rais. Yule bibi akaomba samahani, samahani mheshimiwa rais, mimi ndo kwanza nimepiga deki hapa, bado ina sehemu na maji inateleza. Yule rais akamwambia hamna neno. Akaendelea safari yake yule rais. Lakini yule rais kidogo kama hii sura imemkumbusha kitu yani, lakini hajui kitu gani yani. Sasa inaendelea ile picha kwenye akili yake ipo yule bibi. Basi kule anafahamishwa hospitali, mashine, anaona mashine mengine hafanyi kazi, vitanda na nini, hakuwa na raha. Baada muda akamwambia waziri wake pale, akamwambia bwana, endelea hapa, mimi kidogo narudi. Akamfuatia yule bibi. Yule bibi kumuona yule rais akashtuka, sikuwa nimefanya kosa. Samahani, yule rais akamwambia samahani, nataka kukuuliza swala. Akamwambia jina lako nani na mtaa unaotoka? Akamwambia jina langu fulani fulani na mtaa natoka mtaa fulani. Yule rais kidogo kama kashtuka, kaanza kufahamu kidogo, akamwambia mtaa wake ndio aliozaliwa yule rais. Akamwambia unamjua mtu fulani? Akamwambia namjua. Akamtaja mama yake rais sasa. Akamwambia namjua, ndio alikuwa shoga yangu tukiishi pamoja. Sasa yule rais ikaanza kumchanganya, yani kumnani sasa, makishafahamu sasa kwamba huyu bibi ndio yule alikuwa akimlea. Subhanallah. Basi katika akamwambia muda gani uko hapa unafanya kazi hospitali? Akamwambia miaka 25. Akamwambia unatoka mtaa ule mpaka hapa, ni pahala parefu mbali. Akaona masafa marefu, bibi mtu mzima kama hivi. Akamwambia kesho nitakusiwezi kuzungumza na wewe muda mrefu hapa, kesho nitakufuata katika ule mtaa, nitakukuta nyumbani, nitakujia huko. Akarudi kukamilisha safari yake yule rais. Siku ya pili alikuwa na meeting zake zote ka cancel. Akachukua askari wake mmoja pale, akaenda katika ule mtaa. Kufika katika ile nyumba akamwambia subiri hapa, askari wake.
Akaingia kwa yule bibi ndani. Yule bibi mwenyewe alikuwa akishajua ndo anakuja yule nani, lakini yule bibi alikuwa akishafahamu kwamba huyu mtoto ndio yule alikuwa kamlea. Akaingia akamsalimia pale, wakaanza kuzungumza. Akamwambia sasa hivi, rais anamwambia sasa bibi, akamwambia nihadisie udogo wangu, nilipokuwa mdogo ilikuwa vipi? Yule bibi ndo akaanza kumhadisia sasa. Akamwambia nilikuwa nikikutolea hadithi hivi na hivi. Akamwambia kweli kuna hadithi nyingine. Akamwambia hizi naikumbuka hadithi hiyo. Akamwambia mara nyingine nikikwambia nitolee mara mbili mara tatu hadithi hiyo hiyo, nitolee tena nitolee tena. Akamwambia kweli. Yule bibi akanyanyuka kidogo, akafungua sanduku pale, akatoa michezo, akamwonyesha yule rais. Yule rais akasema naukumbuka mchezo huo, nikungiupenda. Yule rais akaanza akafurahi kumuona yule bibi tena, kwa kwamba kishakutana naye baada ya miaka mingi, lakini nafsi wakati kidogo kama machozi yalimtoka, anamuona hali yake mbaya, kijumba taabani, akiweza si cha kukaa binadamu. Alafu anamtizama mikono yake, anahisi mikono yake yote imekatika kwa chemical zile alikuwa akipiga deki yule, akitumia yale madawa ma chemicals na nini. Basi kamjia huzuni yule rais, akamwambia kuanzia leo usiende tena kazini, mshahara wako utaingia kwa kawaida na kazini usifanye kazi tena, na tutakujengea nyumba hii, si pala pa kukaa hapa. Basi yule bibi akaanza kutokwa na machozi, anaona fadhila za Mwenyezi Mungu subhanallah. Yani alivyokuwa huyu rais mdogo akihitaji mtu wa kumshughulikia, alikuwa yatima, hana mama hana baba, ndio akimshughulikia yeye bibi. Leo Mwenyezi Mungu anamletea nyumbani kwake, wakati yeye sasa ndio anahitaji kushughulikiwa. Subhanallah. Huyu bibi alikuwa akamwambia huyu rais, akamwambia yani, ikiwa utaamua kunijengea nyumba basi usijengee nyumba ya ufahari, nijengee kijumba kidogo tu vya kuishi mimi na mtoto wangu mtoto wa kike wa ndugu yake, yani ambayo ndugu yake huyo mwanamke ambayo tuishi pamoja, labda kilikuwa akimshughulikia akimsaidia pata katika ile nyumba. Basi akamwambia nijengeni kidogo ili ni ukamilishe umri wangu, maana mimi sina umri tena, vile vile kwa mtu mzima. Subhanallah. Basi yule rais akatoka siku ya pili, akafanya meeting, akachukua waandishi wa habari, askari wake na mawaziri wakaja, akazungumza pale na yule bibi akaja pale, akamwambia naona huyu, akamwambia huyu ni mamangu wa pili alonilea. Akamwambia mnajua kuna watu wengine walikuwa wanadhulumika, wengine hawapati haki zao. Akamwambia kwa ajili yake yeye huyu bibi sasa hivi tunafanya sanduku ambayo itakuwa sanduku la serikalini, litakuwa misaada yake, michango yote ya mishahara yote ya watu kama hawa itatoka kwenye ile sanduku. Watu wakafurahi pale. Rais alikuwa hodari mashaallah yani. Sasa sisi hapa tukitizama tunapata durusi ndani yake. Tunaona vipi rehema zake Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Akamjalia yule rais ende kule hospitali anapofanya kazi huyu bibi, halafu ateleze amuone yule bibi. Subhanallah, ili akumbuke ile ihsan au amlipe amkirimu huyu bibi. Subhanallah, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Subhanallah.